Kwa siku ya leo ambapo tunaambiwa mwelekeo wa msimu wa mvua katika kipindi cha Oktoba, Novemba na Disemba kwa mwaka huu unaonyesha kuwa uwezekano mkubwa wa uhaba wa mvua kwenye maeneo mengi ya nchi ambayo yanatarajiwa kupata mvua za wastani hadi chini ya wastani. David Ramadhani ana undani wa taarifa hiyo.
Mamlaka ya hali ya hewa imetahadharisha wadau wa sekta mbalimbali hususan za kilimo, afya, nishati na mifugo kuanza kuchukua hatua za haraka kukabiliana na athari ambazo zinaweza jitokeza kutokana na upungufu wa mvua unaotarajiwa kujitokeza. Kwa mujibu wa mamlaka ya hali ya hewa, mikoa ya pembezoni mwa ziwa Victoria na mikoa ya pwani ya kusini, hasa sehemu za mikoa ya Mtwara na Lindi, yanatarajiwa kupata mvua za wastani hadi juu ya wastani, huku eneo lote la nchi lililosalia likitarajiwa kupata mvua chini ya wastani.
Maeneo mengi ya nchi kutakuwa na vipindi virefu tu ambavyo kutakuwa hakuna mvua, na katika ujumla wake tunaona maeneo mengi, eneo kubwa sana la nchi linaonyesha kwamba litakuwa na mvua za chini ya wastani. Kutokana na hilo basi, kwa upande wa kilimo tunaona kwamba hali ya unyevunyevu wa udongo kwa ajili ya kilimo itapungua kwa kiasi kikubwa.
Akizungumzia kuhusiana na athari zinazotarajiwa kutokea kutokana na utabiri kuonesha maeneo mengi ya nchi yatakuwa na mvua za wastani hadi chini ya wastani, mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya hali ya hewa anafafanua zaidi.
Lakini pia kutokana na mtiririko mdogo wa maji tunatarajia kwamba vina vya mito na mabwawa vitapungua kutokana na mvua chache zinazotarajiwa katika maeneo mengi. Kwa hiyo matumizi ya maji ni vizuri kwamba yakaendelea kutumika kwa uangalifu ili kuhakikisha kwamba basi maji yanakuwepo ya kutosha kwa ajili ya shughuli mbalimbali ikiwa ni pamoja na uzalishaji wa umeme.
David Ramadhan, Channel 10.